Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kocha mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael ameweza kufanya kikao cha dharura na wachezaji wake kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union utakaopigwa kunako uwanja wa Mkwakwani siku ya tarehe 22 mwezi Februari, siku ya Jumamosi. Ukitizama kikosi cha Yanga kimeweza kutua pale mkoani Tanga na kimeweka kambi kunako hoteli ya Nyota Tano, wakiendelea kufanya training programs kuelekea mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaopigwa siku ya Jumamosi tarehe 22 kama jinsi ambavyo nimeweza kukueleza. Sasa Eymael ameweza kukaa kikao hicho cha dharura na wachezaji wake mara baada ya matokeo yasiyoridhisha kwenye mechi tatu mfululizo, akianza matokeo hayo mbele ya Mbeya City ya sare ya bao 1-1, akaja kupata sare mbele ya Tanzania Prisons, akaja akapata sare tena dhidi ya Polisi Tanzania bao 1-1, matokeo ambayo yameonekana kuonesha madhaifu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ikionyesha ni jinsi gani ambavyo Luc Eymael pengine anakosa vitu fulani fulani, hasa eneo la ushambuliaji ambalo limekuwa likishindwa kuweza kudeliver wingi wa mabao ambayo yangeweza kuipatia ushindi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo akadecide kwamba aweze kukaa na wachezaji kuweza kutambua ni nini ambacho kinaweza kuwakabili kwenye muda na wakati kama huu ambapo anaonekana kutodeliver kile ambacho mwalimu anaweza kukitaka, na hivyo basi akakaa nao kwa takriban zaidi ya masaa mawili na kuweza kudiscuss mambo hayo kuelekea mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo pengine tutarajie mabadiliko kwenye kikosi ama mabadiliko ya kiuchezaji kutoka kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambao watapata nafasi ya kucheza mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya utakaopigwa kunako uwanja wa Mkwakwani pale mkoani Tanga. Lakini pia the same kwa mashabiki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, waendelee kuipea support team, waendelee kuiombea team ili iweze kufanya vizuri na kuepukana na matokeo haya ambayo yanaonekana ni changamoto hasa kwenye kutafuta lile taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo so far alichokizungumza Luc Eymael kuelekea mchezo huo ndo hicho, waendelee kuwa calm na kuweza kuiombea team na kuweza kusupport team ili waweze kufika sehemu ambayo wanahitaji kufika. Lakini kama unavyofahamu hapo awali Luc Eymael alishaweka wazi kwamba hana lengo la kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu hawezi kuendana na kasi ambayo anaonekana kuwa nayo Simba Sports Club. Kwa hiyo mashabiki tu wavumilie kwa msimu huu, pengine watafute kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia pengine watafute nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini msimu ujao akipata nafasi ya kutengeneza timu ambayo yeye anaitaka, basi anahisi atakuwa kwenye nafasi nzuri kabisa ya kuweza kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani ambavyo mwalimu tayari kashanyanyua mikono kutokana na kikosi ambavyo anaweza kukiona kwamba hawezi kutafuta ubingwa, lakini lolote linaweza kutokea endapo Simba Sports Club akipoteza michezo ambayo anakutana nayo hivi karibuni, basi itaweza kuwa ni changamoto. Lakini ukitizama kwenye ratiba ya Dar es Salaam Young Africans akitoka kuumana na Coastal Union, basi atakuwa na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup mbele ya Gwambina FC ambao watapigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ni raundi ya 16 bora. Lakini akimaliza hapo atakuwa na mchezo dhidi ya Alliance kutoka pale mkoani Mwanza, kabla pia kumalizana na Mbao FC, na hapo wakimalizana wataelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club utakaopigwa Machi 8 kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona mechi ambazo zilizobaki. Ukitizama Simba Sports Club ana michezo miwili kabla ya ile dabi, lakini Dar es Salaam Young Africans yeye ana michezo mitatu kabla ya kuelekea kwenye dabi hiyo ya Kariakoo itakayopigwa Machi 8. Kwa hiyo pengine ni platform ya mwalimu kuweza kuhakikisha anaweza kutengeneza timu ambayo itaweza kuleta matokeo chanya kwenye mchezo huo. Ukizingatia mchezo uliopita Yanga walionekana kufight na kurudi kwenye mchezo mara baada ya kuwa nyuma ya mabao 2-0, lakini wakaweza kusawazisha na mchezo kaenda sare ya mabao 2-2. Lakini pengine mchezo huu unaokuja sasa utakuwa na changamoto kubwa kutokana na jinsi ambavyo kikosi cha Yanga kinaonekana kuimarika, pengine kukiwa na watu kama kina Bernard Morrison ambao wana Yanga wengi wana hamu ya kuweza kuona atafanya nini kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo ambao ni mchezo mkubwa kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Afrika Mashariki na Kati. Ni dabi ambayo huwa inaacha kihistoria na pia inaacha mashabiki wengi wakiwa wanaifuatilia nchi mbalimbali. Kwa hiyo mipango ya Luc Eymael kama alivyoweza kuizungumza.
Ndio hiyo hapo, lakini pia tusikilizie mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni siku ya tarehe 22 Jumamosi ya leo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union uwanja wa CCM Mkwakwani. Lakini pia kuelekea mchezo huo, mmoja kati ya wakurugenzi wa ufundi kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa yamesema kwamba ni mapema sana kuweza kuitoa Dar es Salaam Young Africans kwenye mbio za ubingwa, akitanabaisha kwamba bado timu inayo nafasi ya kufight kwenye kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Akizungumza kuelekea mchezo huo, Charles Boniface Mkwasa amesema kwamba asingependa kusikia kauli za kukata tamaa kutoka kwa wanayanga ambao kama tulivyoweza kusikia baadhi ya mashabiki wameanza kuwa na focus tu kwenye mchezo wa tarehe 8, lakini wakitanabaisha kwamba hawana ubingwa, hawana mbio za kutafuta ubingwa. Kwa hiyo Mkwasa amewataka wasikate tamaa kwa staili hiyo, bali waendelee kufight na kuhakikisha kwamba wanakuwa ni sehemu ya timu, kuisupport timu, lakini pia kuwapa moyo wachezaji. Wakianza kukata tamaa mashabiki, basi pengine na wachezaji wanaweza wakakata tamaa kwenye kutafuta kile ambacho wanaweza kukipata, kwa sababu ukitizama kombe la Azam Sports Federation Cup ni kombe ambalo linaonekana gumu sana, lakini ndio kombe ambalo Dar es Salaam Young Africans anayo nafasi ya kuweza kulitafuta kombe hilo. Lakini trick ambayo ipo kwenye kombe hilo ni kwamba ukipoteza mchezo mmoja, kuna hatihati ya wewe kuweza kupoteza nafasi ya kubeba kombe hilo. Kwa mfano raundi ya 16 bora, mchezo ukipoteza mchezo mmoja, basi ina maana umetolewa, kwa sababu ile ni tournament, ni mchezo, ni raundi za mtoano. Kwa hiyo ukipoteza mechi ina maana unakuwa umesukumwa nje kwenye michuano hiyo, na ndoto yako kubeba lile kombe inaweza kukata. Lakini huku kwenye Premier League ina maana ukipoteza mchezo unapoteza alama tatu, lakini unapata nafasi ya kuja kugain tena alama tatu kwenye michezo mingine ambayo imebaki, na mpinzani wako akipoteza naye inakuwa ni marathon fulani hivi ya kuweza kukimbizana kwenye kutafuta alama tatu. Kwa hiyo mashabiki wengi wanaonekana kuwa na matumaini makubwa kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe ambalo ni liko tricky kama nilivyoweza kueleza, kombe ambalo ukipoteza mchezo mmoja inakuwa hivyo. Na ukitizama kwenye misimu kadha iliyopita, Yanga imekuwa ikitolewa robo finali, nusu finali. Kama kuna msimu ilitolewa na Singida United. Singida hawakuwa kwenye kiwango kizuri kuliko Yanga, lakini ukitizama mechi ilienda mpaka hatua ya mikwaju ya penalty, hasa mechi ambazo pengine zinapangwa kuchezwa mikoani. Kwa mfano Simba Sports Club yeye anaweza kucheza kwenda kule uwanja wa CCM Kambarage ambapo atacheza na Stand United chama la wana. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfano Stand United wakizuia wakapaki basi mpaka dakika 90 wakaenda kwenye mikwaju ya penalty, basi naweza Simba kaweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo changamoto hizi zinaweza kuwepo. Kwa hiyo sio kombe la kulitegemea kwamba 100% kwamba tunaweza kulipata kombe fulani. Ndio kitu ambacho alikuwa anakizungumza Mkwasa kwamba mashabiki wengi waendelee tu kuisupport team, waendelee kuiombea timu, waendelee kuwa pamoja na timu kwenye kipindi hichi ambacho inaonekana matokeo mazuri bado hayajaanza kurejea kwenye wastani ule ambao yalikuwa yakipatikana kipindi ambacho anaifundisha Charles Boniface Mkwasa. Kwa hiyo hizi ndo news na info kutokea Dar es Salaam Young Africans kuelezea mchezo unaofuata wa ligi kuu soka Tanzania Bara watakaocheza na Coastal Union Almangush wagosi wakaya kutokea pale mkoani Tanga. Waja leo waondoka leo, mchezo utapigwa majira ya saa 10 jioni majira ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutarajie pengine mabadiliko ya kikosi, kama tunavyofahamu eneo la ushambuliaji, pengine David Molinga Falcao anaweza akarejea kwenye kikosi, ama pengine Tariq Seif bado hatujapata updates zake kwa sababu alipata maumivu kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania uliofanyika kunako uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro. Lakini pia wachezaji wengine ambao bado kina Yikpe hawa wanatakiwa kuweza kupewa nafasi, na pia Mkwasa alimzungumzia Yikpe akasema ni striker ambaye anatakiwa kupewa nafasi, watu wasianze kumhukumu mapema kwa kiwango ambacho anakionyesha. Anatakiwa kupewa nafasi, azoee mazingira, afahamu kitu ambacho anatakiwa kukifanya ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mashabiki wasimhukumu kwamba huyu bwana hana kitu na wakitaka pengine uongozi msimu ukiisha uachane naye utafute striker mwingine. Mambo hayaendi hivyo according to Charles Boniface Mkwasa alipokuwa akielezea mchezo huu unaofuata dhidi ya Coastal Union utakaopigwa pale mkoani Tanga. Kwa hiyo haya ndo mambo kadha wa kadha ambayo nimeweza kukusogezea. La kwanza kuhusiana na Lucky Eymael kuweza kufanya kikao cha dharura na wachezaji wake kuelekea mchezo huo dhidi ya Coastal Union. Lakini pili nikakusogezea kauli ya mkurugenzi wa ufundi Charles Boniface Mkwasa Master akizungumzia mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini pia akiwataka mashabiki wasikate tamaa kuelekea kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia akamzungumzia striker Yikpe Gnamien ambaye ameonekana kutokuwa na kiwango kizuri hivi karibuni, lakini akiwataka mashabiki waweze kumvumilia na kumpa nafasi ili aweze kufanya kile ambacho kinawafurahisha ama kitawafurahisha mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hebu nipe mawazo yako wewe kutokana na habari hizi tatu ambazo nimekusogezea. Unahisi Mkwasa yupo sahihi?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.